Ilivyotangazwa ni mechi ambayo ya nguvu ya ushindani, kwa sababu wote tunajua mashindano haya sio ya kurudiana, kwamba nije kwako Kagera alafu na uje Dar es Salaam tucheze mara mbili. Ni mara moja tu, ukifungwa safari inaanzia pale, watu wanasonga hatua inayofuata. Kwa mantiki hiyo, kwenye vichwa vya wachezaji na kwa namna jinsi uwanja ulivyo, unaona kabisa wana nia kufanya jambo, wakijua kabisa ukimaliza dakika 90 matokeo chana yanakubeba kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine. Nianze na wageni Kagera Sugar. Wana beki ambayo yuko vizuri, wako coordinated, kwa maana kwamba kama wangekuwa na matobotobo mengi au madirisha madirisha, inawezekana kabisa kwa namna jinsi Simba alivyofanya nyendo nyingi, safari nyingi kwenda kule, safari 14 mpaka 15 hivi, ulinganisha na safari 4 za Kagera kwenda kwenye final third, wangeshafungwa Kagera, lakini backline iko sawa sawa. Front line wanajaribu kufanya majaribio, wanafika mwisho wa penalty box wanakwamia pale, na shida kubwa ni kwamba wana tunasema kukimbiza mpira bila sababu. Kwa hali ya uwanja ilivyo, kudribble ni shida. Kwa hiyo mara nyingi wamekuwa mipira au safari zao zinaishia njiani, kwa sababu aidha anateleza, anakuwa off timing, anapiga pasi inakuwa ni off angle. Simba na nufaika, wanascore mpira, wana regain possession au umiliki wa mpira, wanaanza kushambulia. Kwa hiyo Kagera wamekuwa na majaribio machache sana. Licha ya uchache huo tayari wanaongoza kwa bao moja ndani ya dakika 45. Goli lilofungwa dakika 44 karibu na nusu hivi. Idadi ya washambuliaji kwenda mbele kwenye eneo la mwisho kupata mabao ni kidogo mno. Kitaalamu tunaita numerical superiority, idadi ya washambuliaji dhidi ya idadi ya walinzi. Sasa kimpango au kimpangilio na mfumo ni ngumu sana kuendelea kuivuruga na kuipangua au kuifungua backline ya timu pinzani. Kwa lazima kujitahidi wawe wengi ili waweze kumiliki ule mpira na kutimiza malengo yao, kwa maana ya kuingia deep kwenye penalty box, lakini pia kuwa na faida watu wanaolinda nyuma ule mpira ili kama kuna rebound basi waweze kupiga, lakini hawafanyi hivyo. Wana walinzi wawili wa katikati muda wote, Mfuko na mwenzie Kapama wako pale wanamlinda goalkeeper wao muda wote, Ramadhani Chamaranda, ili asifikiwe kirahisi, na wamefanikiwa, wameokoa hatari nyingi kwa ujumla wake. Kuna shida nyingine, wanachelewa kufanya maamuzi ya kupiga cross, tunaita pull out. Hii ni moja tu kati ya mipira yote waliocheza, ni cross moja tu kutoka upande wa kulia, na hiyo moja tu imeleta bao. Sasa unaweza kuona kama wangekuwa wanashughulika ama wanatumia nafasi zile walizokuwa wanazipata kwenda pembeni mwa uwanja na kuleta mipira katikati, huenda lango la Simba lingekuwa hatarini au matatani zaidi ya hivi jinsi tunavyoona, na Manula asingekuwa likizo kwa namna ambavyo tumemshuhudia dakika 45 za awali. Wanakukimbiza mpira pasipo sababu, unnecessary dribbles, lakini wakati mwingine wanapoamua kufanya vile, mazingira yanakuwa sio rafiki, mtu anakwenda kujikabidhi kwa walinzi watatu ama wanne wa Simba, sababu wao wako chini sana. Sasa ukidribble mbele kuna watu wachache kama nilivyosema hapo juu, idadi ya washambuliaji ni kidogo. Mwisho wa siku mpira unanyang'anywa kirahisi tu, wakati mwingine ukaonekana kama unachezewa foul, lakini si foul kwa sababu umekabwa na watu wengi kwa wakati mmoja. Goli lililofungwa lilikuwa zuri tamu la maamuzi ya haraka ya mfungaji baada ya kupata mpira mzuri kutoka upande wa mashariki mwa kiwanja, ambapo cross ile ilikuwa imepigwa ya juu na ikamfanya Aishi Manula afanye makosa ya kuchelewa kwenda kucheza ule mpira, kuintercept ile cross, na mwisho wa siku kwa mkuta mpigaji akaspike ule mpira ukenda chini ukampita Aishi Manula upande wake wa kushoto. Kwa hiyo amefuata principle, umetoka kule mashariki umekuja magharibi, karudisha mashariki. Kwa maana yote ile lazima Manula alicheza dance, alicheza twist pale katikati ya goli, yani kwenda na kurudi. Wale mliocheza twist wa kina Enoch Kibugani enzi zile, unachekecha magoti kama huku unabonyea kwenda chini. Kwa upande wa Simba, kiungo kama kawaida wamekamata vya kutosha. Midfield inacheza kwa mahusiano mazuri au maelewano mazuri, na wanajaribu kuwatumia watu wawili ambao muda mwingi wanaanza chini kidogo ya mstari wa katikati, Tadeo Lwanga na mwenzie Jonas Gerard Mkude, kwa maana kwa asili wale ni central defensive midfielders. Kwa hiyo wana faida hiyo, wanarudi chini kidogo mbele ya Nyango na Wawa, wanaondoka pamoja. Juu yao kidogo anakuwa amesogea Rally Bwalya au Konde Boy au amesogea Chama kutoka upande wa magharibi wa mashariki, wana alternate wings zile ama flanks. Kwa hiyo wanacheza vizuri muda mwingi, ndio maana wameelemea upande mmoja kwa sababu ya kutawala eneo la kiungo. Wanacheza pamoja vizuri mbele, lakini shida ni kwamba majaribio ni kidogo, hakuna option nyingine. Wanakwenda na pasi fupi fupi, hawapigi block busters. Kama wangekuwa wanajaribu kutoka nje ya penalty box, nina hakika kwa utelezi huu huenda kuna makosa fulani yangetokea ya kibinadamu kwa upande wa goalkeeper wa Kagera Sugar, na huenda wangepata faida ya hizi safari nyingi walizozifanya kwenda kwenye final third kujaribu kupata bao. Lakini bahati mbaya wapigi wanakwenda wanapiga triangle movement mpaka ndani ya penalty box kwenye rectangle kale ili wapate bao, kitu ambacho kimekuwa ni kigumu kidogo, lakini hakika wanaweza wakapata nafasi na wakafunga kwa namna wanavyocheza. Itategemea mipango yao iliyokuja nayo ni ipi, kwa maana match plan versus game management. Wana alternate wings, tunaita swapping of the wings, kulia kushoto, kushoto kulia. Kwa hiyo inawapa wakati mgumu sana Kagera kufanya marking. Ruende mara na Chama, mara na Rui Miquissone, mara naye Kapombe, mara naye Rally Bwalya. Kwa hiyo inakuwa ni ngumu kidogo, lakini kwa sababu ya uzoefu mzuri wa backline na Kagera imekuwa ni faida kwa namna moja au nyingine kuweza kulinda na ujanja na mbinu za forward line ya Simba. Majaribio kama nilivyosema ni kidogo. Manula yuko likizo muda mwingi kwa sababu mashambulizi ni hakuna, na amechelewa kufanya interception, kwa maana kuingilia ule mchezo au mpira uliopigwa, huenda wangepata bao. Lakini kwa ujumla mechi bado ni nzuri. Tunashuhudia mechi yenye kona moja dakika 45 zote, kona moja tu ya Kagera mpaka sasa. Si mechi ya kawaida hii, lakini fakta kubwa kama sema awali ni uwanja kuteleza. Kwa hiyo washambuliaji wanalazimika kutokwenda deep kwenye goal line, wanaishia huku nje kidogo ya penalty box, na hivyo kuifanya back line ya Kagera Sugar iokoe mipira bila kuwa kwenye shinikizo kubwa, bila kuwa kwenye pressure ya juu kiasi kwamba hawafanyi makosa. Ukiwa under pressure, mara nyingi ubongo hauwezi kufanya kazi vizuri kiasi kwamba unaweza kufanya maamuzi ya haraka ambayo wakati mwingine yanalazimisha mpira uende kokote, alimradi unahakikisha kwamba hauingii kambani. Kwa hiyo mental calculation versus muscle reaction havina uwiano sana kutokana na hali halisi ya kiwanja. Kwako Enoch Bigane Kamarada.
Asante sana Mwalimu Kashasha, ujumbe wako ni mwingi sana msikilizaji, tutaupunguza kadri inavyowezekana.
Kamarada. Mara nyingi tunasema mpira ni hesabu, mpira ni mipango, lakini ni sayansi. Uwanja leo sayansi yake ni tofauti na jinsi watu walivyozoea. Nimesema muda mwingi kwamba Kagera wana dribble bila sababu, lakini kwa sababu wachezaji wachache mbele na wengi wanarudi nyuma, kwa hiyo wakipata mpira hakuna wa kumpa, unalazimika kudrive. Kwa upande wa pili wanaweza kaa na drive kwa sababu hana mtu wa kumpa. Sasa hiyo imewakosa, na mara nyingi first half nimesema kwenye subjective analysis walikuwa mipira mingi inaingiliwa kwa sababu ya kudribble bila sababu. Ndio kilichotokea, wamepata mpira vizuri, wamepiga pasi, mtu kapewa anakimbia nao, Bonnet Kanasa kachukua moja, kapiga diagonal side diagonal pass, kampeleka kwa Meddie Kagere, ni nje kidogo karibu na ndani ya penalty box, kama ameingia hivi, asisubiri hapo, kapiga block buster la maana kilomita 250 nafikiri kasi yake kwa saa, bila kamba, goalkeeper kuona chochote, usawa wa bega upande wake wa kushoto. Kwako Enoch Bigane.
Dakika
Box wanakimbia, hawana kulemba sana sasa hivi, na pace ilikuwa chini. Sasa hivi wameamua kwenda kwa kasi kidogo, potelea mbali, kuanguka ikitokea wanamwachia Mungu.
Haya, mpira wa adhabu, mwamuzi anasema simameni hapa. Dakika ni